Kiongozi, habari yako?
Salama, mambo?
Poa kabisa. Tumefika kwenye eneo lako la kujidai, mara zote tunakutana uwanjani.
Ya, karibuni sana bana. Hapa ndo gengeni kwangu. Tunavyotafuta tafuta kidogo. Shilingi 200 200. Huko mbele huko kuna nyanya, vitunguu, sijui nini. Vyote vipo huko. Kwa karibuni sana.
Na mashallah, genge lako zuri.
Asante sana, asante.
Genge lako si haba.
Asante sana, asante.
Mambo yanakwenda ndani ya Young Africans, msimu ukiwa unamalizika malizika hivi, mechi kadhaa tu zikiwa zimesalia. Mimi nataka kufahamu kwa ujumla huu umekuwa ni msimu wa aina gani kwenu viongozi wa Young Africans mpaka hivi sasa, licha ya kwamba bado bingwa hajapatikana?
Kiukweli kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, safari ya msimu 2024 2025 tangu ilivyoanza. Sio eh? 2024 2025.
25 26.
25 26. 25 26 tangu ilivyoanza kiukweli safari imekuwa ngumu, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kupiga kasia, chombo hakijaenda mrama. Tunaendelea kupambana kwa kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hii nafasi tuliyopo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Huu ni msimu mgumu zaidi kwa misimu ya hivi karibuni ndani ya Young Africans katika nafasi yako ya uongozi.
Naweza nikakiri ni msimu mgumu, japokuwa hakuna msimu rahisi ambao tumewahi kupitia. Ukumbuke kwamba tunatafuta ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Kwa hiyo lazima ni kwamba pitie mazingira magumu sana, kwa sababu kuna wengine nao wanafanya kazi, ujue wanapambana. Umeona, mimi naziheshimu sana timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Watu wanapambana kweli kweli. Nadhani unaona mpaka sasa hivi kuna watu huko chini huko wanapambana kujinasua kutokushuka. Umeona kuna watu hapa katikati wanatafuta nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, na huku juu kuna watu wanapambana kutafuta ubingwa. Kwa hiyo ni msimu mmoja wa ligi mgumu. Lakini naamini kutokana na mapambano yetu jinsi yalivyo, basi mwisho wa siku Mungu akijalia tutakuwa mabingwa.
Kuondoka kwenye michuano ya CRDB kwenye hatua ya nusu fainali baada ya misimu mingi, misimu minne mfululizo kufika kwenye hatua nzuri, kwa msimu huu mmeishia hatua ya nusu fainali. Hii pia mnaizungumziaje, lakini pia uliipokeaje ile hali ya kuona kwamba mnaishia hatua ya nusu fainali?
Kiukweli hakuna mtu ambaye ni kwamba alifurahia, wote tulipokea kwa huzuni watu wa Yanga. Na nadhani kama nilivyokuambia kwamba huu ni msimu wa 5 mfululizo tuko tunaenda kulitetea kombe letu la CRDB Federation Cup. Lakini Mwenyezi Mungu alipanga yake, sisi tunapanga na Mungu naye anapanga. Kwa hiyo riziki yetu ilikuwa imeishia pale nusu finali. Na vile vile nichukue wasaa huu nawapongeza Azam FC kwa mchezo mzuri ambao walionyesha. Mwisho wa siku wakaweza kushinda mechi na wameingia finali, na niwatakie kila la heri huko wanakoenda. Kwa hiyo ilituumiza, lakini ndio mpira ulivyo, huwezi kuwa bingwa milele. Umeona? Ni lazima kuna hizi ups and downs zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa kwenye mpira.
Kwa kile ambacho kinaendelea kwa zile reaction za viongozi lakini pia mashabiki, kuna ukweli wowote kwamba mlihitaji zaidi kushinda kwenye mechi ya ligi kuu dhidi ya Azam FC kuliko ile ya nusu fainali?
Nadhani watu wanatukosea kwa sababu sisi nadhani tangu tumeingia kwenye uongozi wetu sisi ni washindani. Ni washindani wakubwa sana ambao ni kwamba tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye timu ya mpira wa miguu. Tunajitahidi sana kujifunza vitu vingi sana hasa tunaposhiriki michuano ya kimataifa. Kwa vile tunavyojifunza, mwisho wa siku practice zake tunakuja kuzifanyia nyumbani. Kwa hiyo sisi ni washindani, kilichotokea ni suala la mpira. Na ndio maana hata walivyotufunga Azam tumejiuliza baada ya hapo kwamba nini kilitokea. Niwashukuru sana benchi la ufundi, wachezaji, umeona, pamoja na mashabiki wa klabu hii ambao walijitokeza kwa wingi sana kule Zanzibar kuweza kuisupport timu. Benchi la ufundi walifanya homework yao, nadhani waliona wapi walikosea. Mwisho wa siku tulifanya vizuri na jana tukapata matokeo.
Sawa, kwenye nafasi yako sasa ya ujumbe wa bodi, mimi nataka kujua, turudi nyuma kidogo kwa namna ambavyo mambo yalianza Mpaka kufikia nafasi ya ALEX Ngai kuwa kwenye hii nafasi ndani ya Young Africans mpaka hivi sasa?
Mimi ni Yanga wa muda mrefu kwa kweli. Tena nilianza kuwa Yanga bado mdogo sana. So unajua haya matimu haya, unajua tuko kama tunarithishwa. Umeona,
Ulirithi?
na mimi nimerithi kutoka kwa marehemu baba yangu, kwa sababu alikuwa ananichukua nikiwa bado mdogo, tunaenda uwanja wa sasa hivi mnaita Uhuru, eh? Ule ndio ulikuwa uwanja wa Taifa zamani. Baadaye watu wakaliita AKA shamba la bibi na nini, unaona. Kwa hiyo kutokea huko mimi baada ya kutoka pale tena hivyo umri ulivyokuja kusogea sogea, nikawa nasafiri na makosta ya safiri na Yanga inakokwenda sana, nimesafiri na Costa mimi.
Umesafiri na Costa? Natamani kuona kujua namna ambavyo kwenye gari hali ilikuwa.
Umeona? Tena ni kichaa kabisa ni kipindi hicho. Sasa hivi kidogo tu hii kofia nilionayo ndio inanirudisha nyuma. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri na timu. Nimetoka hapo mimi nishawahi kusafiri na Young African kwenda Alexandria, Egypt. Na nilifika nadhani kipindi hicho ilikuwa kipindi cha uongozi wa mwenyekiti marehemu Yusuf Manji. Mimi nilienda, nilikuwa mlinzi wa chumba cha wachezaji cha kubadilishia nguo cha wachezaji wa Yanga.
Mambo ya kazi haya.
Muona nilikaa kule. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu wa Yanga ambao nadhani tungekuwa tunasema kwenye timu za vijana labda mchezaji anaanzia kwenye wenyewe mnaita wasomi from the scratch, sio? Kwa hiyo unapita kwenye stage zote mpaka unakuja kufikia kuwa mchezaji mkubwa kwenye timu.
From the scratch.
Kwa hiyo nimepita kwenye njia zote. Kwa hiyo mimi sio mgeni Yanga. Na hata kuwa na hii kofia ambayo nilionayo sijaipata kwa bahati mbaya. Wana Yanga wenzangu walinipima na wao wenyewe wakaniambia kwamba muda wangu umeshafika wa kuweza kutoa na mimi mchango wangu kwenye klabu yangu, na nawashukuru Mungu, nawashukuru sana, waliweza kunipigia kura za kutosha wakanichagua. Kwa hiyo mi bado ni mwenzao sana tu.
Kwa kipindi hiki ambacho umevaa hii kofia, kuna mengi nadhani ambayo yamejitokeza kwenye macho ya wengi na kwenye macho ambayo sio ya watu wengi. Natamani kujua miongoni mwa tukio ambalo lilitikisa, likawa linawaumiza kichwa, lakini mwisho wa siku mlikuja mkafanikiwa.
Kiukweli tumepita kwenye mambo mengi sana Yanga Afrika. Kiacha tu kutokea huko nilivyokuwa shabiki kama nilivyokuambia, lakini baadaye baada ya kuja kuwa kiongozi tumepita kwenye majaribu mengi. Unajua mpira una mambo mengi sana. Ukiacha tu sometimes ni kwamba kuna mechi ambazo mnazopoteza za ligi ya mabingwa na nini. Lakini tukio ambalo kiukweli lilinisikitisha na liliniumiza moyo, nadhani ni lile tukio la, nadhani ilikuwa mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club ambayo ilikuja kuahirishwa kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Sababu kipindi hicho mwenyekiti wa bodi ya ligi alikuwa Mzee Mguto. Nadhani mpaka saa 5 saa 6 mchana anasema kabisa kwamba mechi ipo. Na sisi maandalizi tayari tumeshafanya kwa ajili ya kucheza hiyo mechi na kumaliza mchezo, tuendelee na ratiba nyingine. Sasa ilivyokuja kutokea ile sintofahamu, kwa kweli niseme mimi kama mimi binafsi ilinisikitisha na nilijikuta nimeingia kwenye mzozo mkubwa na watu ambao walikuwa kwenye mamlaka za soka, lakini yote kwa yote nadhani ilikuwa kila mmoja anatetea taasisi yake. Na shukuru Mungu nilipambana kwa uwezo wangu mpaka pale tulipofikia. Lakini nadhani football ilishinda, ya tuliingia uwanjani na tulipata matokeo.
Mbali na hilo la kusikitisha, lakini pia mbali na haya ya kuchukua makombe mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye michuano hii ya CRDB, lakini pia kwenye hatua za robo finali kwenye michuano ya CAF pale. Nataka kujua miongoni mwa jambo kubwa ambalo unajivunia kwa muda wote ukiwa katika kofia hii ndani ya Young Africans mpaka hivi sasa.
Nadhani kuna mambo kama matatu ambayo kiukweli bado yataendelea kubaki kwenye historia ya kichwa changu na moyo wangu kwenye utumishi wangu wa klabu hii kubwa kabisa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Nikiwa kama kiongozi wa Young African, cha kwanza nadhani tulicheza mechi za ligi ya mabingwa, tulitolewa na Al Hilal kuelekea kwenye hatua ya group stage.
Kiukweli ilinisikitisha sana, lakini baadaye tuliondokea kwenye kombe la shirikisho. Nakumbuka baada ya pale tulicheza na Club Africain, mechi ya kwanza Dar es Salaam tulimaliza bila bila. Mechi ya pili pale Stadio de Rades jijini Tunisia. Tulifanikiwa kushinda 1-0, goli likifungwa na Aziz Ki. Baada ya pale tuliingia hatua ya makundi nadhani ya tulipambana, na katika historia ya klabu niliweza kuiongoza klabu yangu na mimi nikiwa mmoja kati ya viongozi wa klabu tuliweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Makundi.
Kwa kweli hiyo itaendelea kuwa history kubwa sana kwangu.
Hongera sana.
Asante sana. Tukio la pili ni kitendo tu cha sasa hivi kuweza kumaintain nafasi yetu ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Kwa sababu nadhani zamani ilikuwa ni mtihani kidogo. Ilikuwa mtihani sana kucheza hatua ya makundi. Nadhani sisi ndio uongozi huu ambao tuliingia, tulikuja nadhani baada ya miaka mingi sana ndo tukaja tukairudisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alituwekea mkono wa baraka. Nao tuliweza kucheza kwa mara ya kwanza hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa. Nalo ni tukio ambalo litaendelea kubaki kwenye historia, na natarajia sana hata viongozi watakaofuatia basi waweze kutuvusha kutokea kwenye hatua hizo ambazo tulifika kwenye robo finali, basi tuende. Lakini tuendelee kumaintain nafasi yetu hii ya kucheza hatua ya makundi, yani ndio jambo la kawaida kwenye klabu yetu. Ya tukio la tatu nadhani ni la hivi karibuni ambalo limeweza kufikiwa nikiwa ni mmoja kati ya viongozi wa klabu ya Yanga ambao niliweza kufanya ushawishi wa kuweza kuongea na Mr. Gharib na kukubali suala la ujenzi wa uwanja wa klabu ya Yanga na mpaka ikafikia hatua ya kuweza kusaini mkataba na klabu ya Yanga. Kwa kweli ni jambo kubwa na jambo la kihistoria, na naendelea kumwombea Mwenyezi Mungu mwekezaji mambo haya yaweze kukaa sawa kwenye hatua hizi zilizobakia chache kabisa. Naamini baada ya muda mfupi kutokea sasa basi project itaanza. Kwa hiyo haya ndio matukio ambayo kwangu mimi yataendelea kubaki kwenye history, kwenye uongozi ambao mimi nimewahi kuitumikia klabu hii.
Tusalie hapo hapo, ilikuwaje mpaka ukaweza kumshawishi Gharib Said Mohamed GSM mpaka kufikia hatua ya kwenda kusign na mambo mengine ya uwanja yakaendelea?
Kwanza pamoja na hayo yote, kwanza tumshukuru sana President wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kwa kuweza kutuongoza kwenye huo mchakato, kwa sababu na yetu kwa tunampush, unajua huku tunamwambia bwana, hili jambo inabidi lifanyike, kwa sababu nadhani unakumbuka kabisa kwamba wakati tunaingia tulikuwa na ahadi hii.
Lifanikiwe
Vile vile unajua ujenzi wa uwanja ni zoezi kubwa sana ambalo linahitaji yani watu wakae na mtulize vichwa. Umeona, mimi niko kwenye construction sector, mimi nafanya biashara ya hivyo hivyo vitu vya ujenzi.
na ujenzi.
Umeona? Kwa hiyo najua gharama za ujenzi jinsi zilivyo. Kwa hiyo mpaka kukaa na mwekezaji na kuweza kuzungumza naye kutupa terms zake na sisi kumpa za kwetu, tukazungumza naye kuweza kumshawishi kwamba hapa bwana kuna hiki na hiki. Umeona, na heshima kubwa ambayo atakuja kuipata katika historia ya klabu hii, kwa sababu nina uhakika atakumbukwa na vizazi na vizazi vitakavyofuatia kwamba fulani ndio ambaye alifanya jambo hili kubwa kabisa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo halikuwa jambo jepesi, tulipambana, tulimuomba sana, tukazungumza naye kwa kina. Mwisho wa siku tulikuwa na kikao cha Zanzibar ambacho alikuja alifanya presentation uwanja jinsi utakavyokuwa. Tumetoka hapo tukaja kuwa na kikao kingine cha kamati ya utendaji ambacho kilifanyikia klabuni kwetu pale Twiga Jangwani pale. Umeona, kwa hiyo mwisho wa siku mwekezaji akaridhia. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Kwa nadhani yaliyobakia hapo ni mambo machache machache ya kuweza kumalizia ili project ianze.
Na uchukue nafasi hii pengine kuwatoa hofu wale ambao wanaendelea kuhoji kwamba tumeshaona mambo mengi yakifanyika kuhusiana na uwanja, lakini pia mikataba ikisainiwa, lakini bado kama vile eneo la tukio hakuna ambacho kinaendelea. Hawa ambao wanajaribu kuweka hoja kuhusiana na jambo hilo la uwanja.
Kama nilivyokuambia kwamba mimi niko kwenye construction sector na ninaijua vizuri sana jinsi ilivyo. Hao wanaopiga piga kelele huko nadhani ni watu ambao hawajui hivi vitu. Umeona? Hawavifahamu hivi vitu kabisa kweli nakwambia. Kwa hiyo si mimi binafsi ni kwamba sina wasiwasi kwa sababu hatua ambayo imefikiwa ni ya mbali zaidi mpaka kusaini contract na mtu ambaye ni kwamba anaenda kuweka rasilimali fedha sio jambo dogo. Umeona? Kwa hiyo mimi labda nikueleze tu, yani inawezekana. Najua Watanzania wameumbwa kuongea. Umeona, na huwezi kumzuia mtu kuongea kile anachojisikia hata kusema. Wewe acha ongea, lakini nadhani vitendo vitatokea. Sidhani kama klabu iliwahi kusaini mkataba wa kuweza kufanya project kubwa kama hiyo tangu huko nyuma ilikotokea, lakini sisi tumeweza kupush hiyo mpaka tumefikia hapo. Kitakachofuatia tutaanza ujenzi. Najua watakuja tena kwenye vyombo vya habari na watakuja watasema hawawezi kumaliza ujenzi. Haya, ujenzi na uhakika kabisa utakamilika kutokana na mkataba jinsi ulivyo. Ujenzi utakapokamilika watakuja kusema, najua, na kuwekea neno lingine watakalokuja kusema. Watasema uwanja sio wao. Yaani hiyo weka kichwani mwako mimi kinachokwambia. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuongea. Acha aongee, lakini maneno ambayo wanayoyaongea sisi kwetu waga tunayachukua kama viongozi, tunachukua kama changamoto ambazo ili za kuweza kuzifanyia kazi, kuwaonyesha kwamba tunachokifanya sisi ni hiki. Hii zama za sasa hivi zimeshapitwa, sio zama hizo za zamani za maneno maneno tu bla bla nyingi. Hapa watu wanawekeza fedha, wanawekeza muda wao, wanawekeza nguvu na mawazo kuweza kufanya kazi za klabu hii. Kwa hiyo cha msingi sisi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uhai. Naamini ndani ya miezi 18 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, basi sisi tutakuwa na sehemu yetu ya kufanyia kazi zetu za klabu yetu.
Bila shaka utakuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wanaendelea kwenye nafasi za uongozi ndani ya klabu ya Young Africans.
Kwenye hilo sijui, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ni mgombea wa mjumbe wa mkutano mkuu wa tawi langu la Uhuru Kariakoo. Umeona? Kwa hiyo huko kwingine huko bado kwanza sijajua kwamba nitakuwepo ama sitokuwepo. Lakini nataka tu niwaombe tu wanachama wenzangu wa tawi la Uhuru Kariakoo, sababu nakuja tena kwao kuomba ridhaa ya kuweza kulitumikia tawi letu. Basi wakiona kwamba watanipima kwa miaka 4 ambayo nimekaa, nini na nini tulichokifanya, wakiona pale panafaa, basi naamini watanipa ridhaa, na naamini nafaa na nina uhakika watanipa ridhaa ya kuweza kuwa mwakilishi wao kwenye mkutano mkuu wa klabu hii. So unajua mkutano wa klabu ya Yanga kila tawi linaingiza watu watano. Kwa hiyo mimi kwangu ile ni nafasi kubwa sana kuingia kwenye mkutano mkuu ambapo unaona mambo mengi yatakayokuwa yanajadiliwa pale. Au mengine huko hata siyajui.
Unaacha. Lakini pia si matamanio yapo kuona kwamba haya yanayowekewa mipango yafanikiwe na mimi nikiwa sehemu yake.
Ni demokrasia, ni demokrasia kwenye klabu yetu. Kila mwanachama hai ambaye amelipa ada zake, yani hana kashfa zozote, ana haki ya kuweza kuchagua ama kuchaguliwa, ana uwezo wa kuchukua fomu na kugombea uongozi. Kwa hiyo atapimwa na wanachama. Kwa hiyo hayo mengine huku mbele hebu tuachane nayo kwanza, nadhani tujikite zaidi kwenye tawi.
Basi sawa, wamekusikia. Au lipo ambalo limesalia kuhusiana na watu wa tawi la Uhuru?
Mimi watu wa tawi la Uhuru sina shida nao kwa sababu ni wanayanga wenzangu popote pale walipo hapo. Na bahati nzuri sana nimejitahidi sana kuwapa nafasi huku juu ambako niko. Umeona, wako kwenye security guards nyingi sana za klabu. Umeona, wapo kwenye maeneo mengi, wanaendaenda kwenye mechi za Yanga nyingi. Kwa hiyo naamini kabisa si tawi letu ni moja. Tutashindana tu kwenye mawazo, kupishana kwenye mawazo na fikra, lakini mwisho wa siku tunaijenga nyumba yetu moja. Naamini Mungu akijalia kwenye uchaguzi mkuu unaokuja, basi tutafanya vizuri na tutapata viongozi wazuri ambao wataweza kutuongoza kwenye tawi letu.
Basi sawa, kila laheri. Lakini la mwisho na kwa umuhimu, mimi nataka kufahamu. Sijui kama lakini nipo ndani ya wakati. Ni kweli kwamba kwa msimu unaofuata 2026-27 tunaweza tukashuhudia urejeo wa Stephane Aziz Ki ndani ya klabu ya Yanga?
Usajili huo.
Sasa usajili utakuja baada ya msimu kukamilika, alafu ripoti ya mwalimu itakapokuja.
Lakini tetesi zipo zinaendelea kuzungumzwa.
Sasa kiuhalisia Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Al Ittihad ya Libya. Kwa hiyo sasa siwezi kulizungumzia na wakati mimi ni kiongozi wa Yanga. Kwa maana yake nitakuwa nakiuka taratibu za usajili jinsi zilivyo. Huwezi kumzungumzia mchezaji ambaye ana mkataba na klabu yake. Lakini naamini kabisa tutafanya usajili mzuri kabisa msimu ujao kuziba yale mapungufu yote ambayo yameweza kuonekana msimu huu ambapo mpaka sasa hivi tulipo. Naamini Yanga msimu ujao itarudi kuwa kali zaidi kwa sababu hao wote unaowaona wakosoaji wanaizungumzia Yanga, nadhani ni kwamba hawaizungumzii Yanga kuilinganisha na timu nyingine yoyote ya ligi kuu Tanzania bara, isipokuwa wanaizungumzia Yanga kwa kuilinganisha na Yanga yenyewe. Yanga unasikia watu wanasema Yanga misimu mitatu iliyopita haikuwa hivi, Yanga msimu huu sijui imekuwaje. Lakini mimi nasema Yanga ni ile ile, sababu wachezaji ambao walicheza misimu yote ndo hawa hawa ambao tunao sasa hivi wanaendelea kufanya vizuri. Cha msingi mpira una njia zake na una staili zake za kuweza kumalizia ligi, na sababu najua sisi ni mabingwa zaidi, tutaweza kumaliza ligi vizuri kabisa, na mwisho wa siku mambo mengine yatafuata baada ya msimu wa ligi kumalizika.
Wapo ambao bado hawana imani licha ya kwamba mnaongoza alama 2 na watani wenu. Wapo ambao wanasema kuna mahala tu zitakwenda zitapotea hizo 2 na watani wenu kuwapiku pale juu. Mnawaambia nini?
Nadhani tumaini lilikuwa jana. Tumaini lilikuwa jana dhidi ya Azam FC.
Dhidi ya Azam FC.
Bahati mbaya sana Azam FC mimi washikaji zangu, majirani zangu Mbagala kwetu huko Chamazi huko, unajua mimi nina makazi nako huko na, lakini bahati mbaya jana waliingilia mguu wa kutokea, unaona kilichotokea ndio hicho. Tumebakisha mechi mbili za ligi kuja kucheza na TRA pamoja na JKT. Kwa hiyo slogan ni ile ile tu, kila mtu ashinde mechi zake, alafu mwisho wa siku tunakuja kupiga hesabu baada ya msimu kumalizika.
Asante sana.
Barikiwa.